Hongera sana, umekuwa na kiwango kizuri sana kwenye mechi mbalimbali ambazo nimebahatika kukutazama.
Nashukuru sana, asante.
Kwenye umri gani ulivutiwa ama ulitambua kwamba una kipaji cha volleyball?
Na mwanzoni sikuwa natambua, ilikuwa tu ni sehemu katika ukuaji wangu. Nilianza kucheza nikiwa niko shule ya msingi, haikuwa kama sehemu ya maisha, ila kadri umri ulivyokuwa unaongezeka nikajikuta nazidi kuupenda mchezo.
Shule ya msingi zipo nyingi sana, pengine kwa watu ambao hawafahamu shule ya msingi ipi?
Nimesoma shule moja ipo Serengeti inaitwa Mapinduzi.
Dar es Salaam.
Hapana, ipo Serengeti Mugumu, nikiwa namaanisha mkoa wa Mara. Ndio.
Na watu wengi hapa nchini kwa namna fulani, hasa wazazi, si wengi ambao wanasapoti michezo kwa vijana wao. Wengi huamini kwamba michezo inawapotezea muda vijana wao, hasa ambao wako mashuleni, wanaweza wakafeli masomo. Kwako wewe ilikuwaje wakati unaanza kujihusisha na mchezo wa volleyball?
Na kwa upande wangu nashukuru sana, wazazi wangu walikuwa supportive, na kitu ambacho walikuwa wananikumbusha siku zote na mpaka kesho wataendelea kunikumbusha ni kwamba kila kitu kina muda wake. Kwa hiyo kuna muda wa kucheza, kuna muda wa kusoma. Ukifika muda wa kusoma utaingia shuleni utasoma, ukifika jioni muda wa michezo utaenda kucheza.
Ni mchezaji yupi alikuvutia zaidi kushiriki michezo hii?
Na mimi kwa makuzi nimekulia mkoa wa Mara, so mchezaji kama Ford pamoja na wachezaji wengine ambao kwa sasa majina kidogo yamenitoka, yeah, walini inspire sana kwa sababu kwa kipindi kile volleyball ilikuwa inachezwa kimikoa sana. Haikuwepo ligi kama hizi kubwa za taifa na nini. Yalikuwepo mashindano makubwa, lakini hayakuwa mashindano ambayo yanaweza kutukutanisha timu za mikoa mbalimbali kwa muda mrefu kama mashindano ya TVNL yanavyofanya kwa sasa.
Umeshiriki mashindano mbalimbali, lakini mashindano gani ni ya ndoto yako zaidi na bado hujashiriki?
Mpaka sasa mashindano ambayo nimeshiriki ni mengi kiuhalisia kwa ndani ya taifa, lakini lengo langu mimi au matamanio yangu ni kushiriki mashindano ya nje kama mwakilishi wa taifa letu la Tanzania, yaani inamaanisha kuitwa national team. Ndio.
Na unaliona hilo linaweza kutokea baada ya kipindi gani pengine unavyotazama?
Siwezi kusema ni kipindi gani kwa sababu Mungu ndiye anayepanga nini kitokee muda gani na kwa nini. Kwa hiyo mimi naweka nguvu katika mazoezi yangu na natamani pia nipate nafasi hiyo, so nitakapopata recommendation kutoka kwa kocha pamoja na management ya timu yetu ya taifa naweza nikapata nafasi hiyo. Ndio, nashukuru.
Wewe ni mwanafamilia wa mchezo wa volleyball, lakini tofauti na volleyball, mchezo gani mwingine ambao huwa unaufuatilia kwa ukaribu zaidi?
Kidogo basketball. Ndio, nilijaribu kucheza cheza wakati nakuwa, nimekuwa nacheza volleyball na basket, so kidogo basket nipo in touch nayo.
Ligi gani ya kimataifa ambayo unaitamani zaidi kuliko nyingine yoyote?
Ligi ya kimataifa, zipo ligi nyingi, lakini ligi ya mashindano ya Afrika nahisi ndio ligi ambayo naitamani zaidi kwa sasa hivi. Yes.
Ni kwa mara ya kwanza unashiriki mashindano ya TVNL ukiwa na High Voltage, ingawa hapo nyuma ulikwisha wahi kushiriki. Bila shaka unawatambua wachezaji wa High Voltage.
Nawatambua guys wa High Voltage, ndio.
Sasa nitakupatia kadi tatu na utanisaidia kuchagua kadi moja, kisha nitakuuliza swali kutoka kwenye hiyo kadi moja.
Sawa, hamna shida.
Naomba utachagua kadi moja kutoka kwenye hizi kadi tatu. Kadi namba ngapi?
Kadi namba 18.
Kadi namba 18.
Ndio.
Namba 18 High Voltage anavaa mchezaji gani?
Ni anaitwa Joram. Jina la pili nimelisahau kidogo, ila ni libero kwa position.
Ndio.
Ndio.
Ni rafiki yako?
Sisi High Voltage wote ni marafiki. So unavyomuita rafiki, sio rafiki wa karibu sana, ila ni rafiki yangu kwa sababu tunashare vitu vingi sisi kama team.
Ndio.
Tunashare vitu vingi pia nje ya michezo. Ndio.
Kwa sekunde chache tu, Joram ni mtu wa aina gani ndani ya kiwanja hata nje ya kiwanja?
Joram ni mtu ambaye ana spirit ya upambanaji, hapendi kushindwa, lakini pia ni mtu ambaye kwa namna fulani ni mwepesi kupanic anapokuwa ana perform chini ya kile anachokitarajia. Ndio.
Aniceth, kwanza hongera sana kwa kama ambavyo nimetanguliza kusema hapo awali, lakini mimi nikiwa miongoni mwa mashabiki wako, Tuambie mashabiki wako kitu walau kidogo ambacho unaweza kutuambia.
Mimi ni wasihi sana mashabiki zangu waweze kusimama na mimi katika muda wote ambao naendelea kuwepo katika mashindano mbalimbali. Kama tulivyoanza Dareva, tumeenda Muungano, sasa hivi tuko ligi ya taifa. Mungu ni mwema, anatujalia performance nzuri. Ninavyo perform mimi ni sasa wameperform mashabiki zangu. Kwa hiyo niwasihi tu kwa nafasi yao pale watakapoweza kuendelea kutunisapoti, wasisite kunisapoti. Ndio.
Kila la kheri.
Nashukuru sana.